Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Menirufu Mtega, jinsia ya kiume na mfanyabiashara anayedaiwa kuwa mkazi wa Iringa, amekutwa ameuawa nyumbani kwake mtaa wa Gombe Kaskazini jijini Mbeya. Marehemu huyo alipokea watu waliojitambulisha kama wageni majira ya saa 2 usiku na baadaye kushambuliwa kwa mapanga mbele ya familia yake, kitendo kilichopelekea umauti wake. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Gombe Kaskazini Josephat Simba amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo amefuatilia na taarifa alizopewa ni kwamba watu watatu ndio wametekeleza mauaji hayo.
Basi ikabidi nianze kuuliza kwamba jamani, vipi ilikuweje? Sasa bwana, walikuja kama wageni wa kawaida, wakakaribishwa ndani. Walivyokaribishwa ndani, basi familia ilikuwepo, mume na mke na watoto. Bwana, tuna shida na baba yenu. Basi baba yao nadhani alikuwa chumbani, basi alivyotoka pale sebuleni pale akakutana na hao bwana, kawa kama ni raia tu wa kawaida ambao wamekuja tu kwa mapenzi mema, lakini kumbe hawakujua kwamba lengo lao lilikuwa ni dai. Wakatoa kauli wakasema, bwana, tumekuja tuna shida na wewe. Ndipo walivyoanza kumshambulia kwa mapanga. Baada ya kufika pale, kweli wananchi wangu walinipokea kwa sababu palikuwa na wananchi wengi. Baada ya kufika mimi mwenyekiti, fungua mlango kwenda kuangalia, kweli wakawa wameshafanya mauaji hayo na wenyewe hawapo eneo la tukio, wameshatoweka tayari. Kwa taarifa za awali nimepata taarifa kwamba walikuwa ni watatu, wawili waliingia ndani, mmoja akabaki nje. Kwa jinsi nilivyofanya upelelezi, kuna watu niliowakuta mimi pale. Kweli ni jambo moja la kusikitisha sana, jambo moja ambalo kwa kweli katika uongozi wangu hasa hasa katika mtaa wangu huu ni tukio la mara ya kwanza la kikatili la kufika mtu akamemua, alafu baada ya kuua hawajachukua chochote. Ndio hicho kitu ambacho kinatupa mashaka makubwa kwamba hawa watu walikuwa na maana gani? Manake mgeni kweli katika uso wa kawaida katika wananchi. Kila mtu unapoona wananchi hapo wana taharuki hiyo, sababu ni jambo ambalo limetokea kama mazingira ambayo hayakutegemea. Siku zote uongozi ni kushirikisha watu. Sisi tulikuwa tunahamasisha watu kwamba bwana, kutokana na mazingira tulionayo haya sasa ya uhalifu, maana uhalifu sana tulikuwa tunazungumza ni mambo ya wizi, tulikuwa tujapatwa na matukio makubwa kama ambayo yanaanza kutokea. Kwa hiyo kwa mwananchi mmoja mmoja akishagundua kwamba hili jambo ni la muhimu na ulinzi namba moja linatokana na mwananchi mwenyewe. Kama viongozi, kama endapo tutakubaliana na wananchi wetu kwamba bwana, inapofika saa 3 kila mtu awe ameshaingia ndani, na kila anayeingia kwenye nyumba ya mtu asijali kwamba ni muda gani, kwanza awe anajitambulisha kwamba bwana, mimi nimekuja hapa na shida hii, akiwa nje, basi ingekuwa ni jambo moja jema sana. Kwa mfano mauaji yaliyotokea, kwa sababu ni muda mapema kabisa ambao ameingia kama mtu mmoja ambaye tayari ni sehemu tu ya familia, yaani kama mtu ambaye tayari alikuwa anafahamika. Unaona, mida ya saa 3 bado ni muda mapema. Kwa ulinzi namba moja unaanzia kwa mwananchi mmoja mmoja. Kishafika sehemu tukakubaliana kwamba kwa kipindi hiki kutokana na matukio yanayojitokeza, hebu tubadilishe zile fikra zetu tulizokuwa tunajua kwamba kila mtu anayekuja kwako wewe nyumbani usiku ni mwema. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaanza kujami kwa njia hizo. Lakini pia natoa rai kwamba na kila sababu kuanzisha ulinzi shirikishi. Mara nyingi sana tulikuwa tunaimba ulinzi shirikishi, ulinzi shirikishi, lakini tunapofanya makubaliano wananchi unakuta wanakubali, kwenye utekelezaji na kuwepo ni zero.
Nao baadhi ya wananchi kwenye mtaa huo, Katekista Yohana na Richard Mwakomo, wameshangazwa na tukio hilo na wameomba kuwepo kwa vikundi vya ulinzi shirikishi ili kukomesha vitendo hivyo viovu.
Naitwa Katekista Yohana, ninaishi katika mtaa huu. Niliposikia kweli nimepata mshtuko mkubwa sana, sababu tukio kwanza nimepata kwa njia ya simu, na nilipofika hapa nilichokuwa naelezwa ni kwamba watu wanapoingia wameingia kama wageni, wamegonga mlango na wamefunguliwa mlango vizuri na mtoto, wakauliza baba yuko wapi. Walipoingia ndani ndipo wamefanya tukio la uhalifu. Kweli ni tukio ambalo linaumiza sana, kiasi kwamba hata akili wengine sasa hazifanyi kazi vizuri. Kwa sasa nafikiri kama wananchi, kwa kushirikiana na serikali yetu ya mtaa na pia kushirikiana na jeshi la polisi, ni vizuri tuanzishe ule ulinzi shirikishi, ile polisi jamii wafanye kazi kama inavyotakiwa, lakini tupate wananchi ambao watashirikiana na polisi katika kufanikisha ulinzi wa mambo haya, kwa sababu tayari sasa kwa eneo hili la Itezi salama unaonekana umekuwa ni shida zaidi. Sasa ili tuwe salama, lazima wananchi tushiriki kwenye ulinzi, lakini na jeshi la polisi pia tushirikiane nao.
Naitwa Richard Mwakomo. Kwa kweli, yani masuala ambayo yanasikitisha katika mtaa wetu. Ni kweli Gombe Kusini na Gombe Kaskazini ni mitaa ambayo iko jirani, ni karibu, lakini sasa kwa mambo tunayofanyiwa ni yanasikitisha sana, ila limekuwa zito zaidi hili kwa sababu hili mtu wamemuingilia mpaka ndani, mpaka wameamua fanya hilo swala la kuweza kumkatakata. Kwa hiyo hili kweli linasikitisha sana, lakini hili tunaweza tukasema ni mtu ambaye alinia toka huko kuweza kumpania, lakini na lile la Gombe Kusini lile ambalo wamemzuia mtu njiani kumpiga, yawezekana hilo tunaweza tukasema yeye ni vibaka wako njiani au ni wajambazi wako njiani, lakini huyu aliyemnuia kumfuata mpaka nyumbani ndio inatupa hofu kabisa. Kwa maana hiyo amani kwa kweli haipo.
Aidha, mmoja wa jirani wa marehemu amesema wakati tukio hilo linatokea alisikia kelele zilizomfanya aweze kufuatilia na kukuta watoto wakilia huku mtu huyo akiwa amefariki.
Kwa jina anaitwa Petro Alois Kisogole, ni mkazi wa hapa. Huyu ndugu yangu ambaye ndo marehemu amefanyiwa ukatili, ni jirani yangu kabisa na nimeishi kama ndugu, na hili jambo kama jirani limeniumiza sana, limenikosesha ujasiri, na sielewi kwamba tunamhitaji tu Mungu atusimamie katika maisha yetu, kama ambavyo Biblia inasema walindao mji asipolinda Bwana wakesha bure. Tunahitaji zaidi tuwe karibu na Mungu, lakini ni jambo ambalo ni la kipepo kabisa ambalo limetokea kwenye mtaa wetu. Toka nimefika hapa Gombe sijawahi ona tukio la kikatili kama hili. Nilisikia kelele siku nikatoka, nilipotoka ndo nikakuta, sikuangalia, nafikiri kwenye mida ya saa 2, kwenye muda wa saa 2, saa 2 saa 3 kama saa 3 hivi. Nilisikia kelele nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakuta watoto wanaendelea kupiga kelele, nikaingia ndani ndo nikakuta yamefanyika hayo mauaji na majambazi waliofanya ukatili wakawa wameondoka. Mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa naomba zaidi idadi ya watu wanavyoongezeka, kwamba kama serikali ingeweza kutuongeza kwamba hata ikiwezekana tuwe na kituo cha polisi huku. Ndio ombi langu kwamba tuwe na kituo hata cha polisi huku.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo ya Itezi Clavel Mayango amekiri kutokea kwa tukio hilo na amesema kuna haja zaidi ya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi kuliko kutegemea polisi kama ilivyo kwa sasa.
Tunayo shida hii ya mauaji katika maeneo yetu, na leo kilichotokea pia kimetokea nyumbani kwa ndugu yetu Mtega. Limetokea hivyo lilivyotokea, hatuna namna ya kueleza vizuri kwamba ni nini kilichopo, kwa sababu mpaka sasa hatujapata rasmi kwamba ilikuwaje, lakini ghafla wakaanza kufanya shambulio hilo ambalo walifanya kwa mapanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetushitua na hatujui sababu ni nini hasa ambacho kiliwasababisha kwamba wafanye hivyo. Na uona umuhimu pia kuanzisha kila mtaa wa kata yangu, kwa sababu tuna mitaa minne, ipo umuhimu wa kuanzisha doria ili angalau tuweze kuwa na fununu na kile kinachoendelea, badala ya kwamba watu wote kata nzima tuwe tumelala tunawategemea polisi peke yao. Ni jambo ambalo kidogo haiwezekani. Kwa hiyo ni vyema pia hata katika mtaa huu tuanzishe hiyo doria, lakini pia kwenye mtaa ule wa Gombe Kusini, nafikiri wewe ulikuwepo, tulikubaliana kwamba wale wenzetu ambao watakuwa wanalala nje, hata kama hatuwezi kuwalipa pase, lakini bado tunahitaji kwamba hawa wananchi pia waone uwepo umuhimu wa kwamba angalau waweze kuchangia kidogo kuhakikisha kwamba wale wenzetu ambao wanalala nje wapate vifaa kama tochi, wapate nini, ili tuhakikishie kwamba angalau hata kama yangefanyika haya, lakini angalau tuwe na mahali pa kuanzia kwamba ilikuwaje.
Tangu kuanza kwa mwaka 2019, matukio ya mauaji yamekuwa yakitokea katika kata hii ya Itezi, kitendo ambacho kinatia shaka na kuwafanya wananchi wa kata hiyo kuishi kwa wasiwasi katika maeneo yao. Kutoka hapa kata ya Itezi ndani ya jiji la Mbeya, mimi ni Hobokela Lwinga.